Watu wengi walikuwa wanasema kwamba HAMISA MOBETO yupo kwa AZIZI KI kwa ajili ya mafanikio yake binafsi, unajua eh? Yes, watu wengi na hata pia nimeona kuna mtu ambaye alicomment kusema kwamba yes, alimshauri AZIZI KI mali zake aandike jina la mama yake. Imekaaje kitaalamu?
Bwana, hii bwana tukizungumzia kiundani kwa sababu hivi vitu visha kutokea kwa watu kadhaa. Tunamkumbuka Ashrafu Hakimi, mchezaji wa PSG, beki yule Mwafrika yule naye.
Yes.
Yule naye pia bwana ilisha kumkuta kitu kama hiki. Alipata mwanamke akamuoa, mwisho wa siku akaanzisha ugomvi yule binti, wakataka waachane, and then akaenda mahakamani kudai haki zake kwamba anataka asilimia kadhaa ya utajiri wa Ashrafu Hakimi. Lakini kumbe Ashrafu Hakimi alishafikiria mbali. Akaona kabisa kwamba hapa Micha, kumbe alikuwa tayari ameshaandika mali zake zote aliziandika kwa jina la mama yake mpaka benki account. Kwa hiyo which means kwamba Ashrafu Hakimi alikuwa anaonekana kwamba hana chochote, hakuna anachomiliki. Umeona, ni akili ambayo aliitumia Hakimi, na Hakimi kipindi kile nadhani unakumbuka tulikuwa tunamuona kama vile ndio mwenyekiti wa vikao vyetu. Umeona kwamba mwenetu kweli amepiga kama Pele. Kwa hiyo wavulana wengi sana sasa hivi wamekuwa na hiyo tendency. Tunakumbuka hata Mama Dangote naye pia aliposti akasema kwamba alimposti Diamond akamuita Hakimi, which means kwamba sio jambo la kushangaza kwamba pia mali za Diamond zikawa ziko chini ya jina la Mama Dangote. Hicho pia ni kitu ambacho obviously kinaonekana kwamba kiko clear. Umeona? Lakini mtu kuja ku comment kwenye page ya HAMISA MOBETO kwamba kumshauri AZIZI KI mali zake aziandike kwa jina la mama yake, hapo ni kama vile wamemuinsult Hamisa. Umeelewa? Yaani kama vile wamekuja kumtia aibu au wameamua tu kumkera HAMISA MOBETO. Lakini kama ile comment ingekuwa ipo kwa AZIZI KI, kwenye page ya AZIZI KI, ilikuwa imekaa sawa. Kwenda kumshauri mwenetu bwana fanya hivi sio kitu kibaya. Lakini kama mtu ameenda kucomment hivyo kwenye page ya HAMISA MOBETO, hapo amemkosea heshima, na ndio maana HAMISA MOBETO akajibu akacheka na mwenyewe pia hajachukulia serious, kwa sababu Hamisa naye pia tunajua kwamba yuko vizuri financially. Umeona? Ni binti ambaye kwanza kabisa kazaa na mabosi hapa town, umeona? Umeona? Kwa hiyo issue ya uchumi yeye sidhani kama ni tatizo sana kwake. Ana biashara zake, ana endorsement deals, umeona? Kwa hiyo Kinyamwezi Hamisa yuko vizuri kiuchumi, ndio maana amecheka. Umeona? Angekuwa mtu mwingine angetukana pale, angempa mtu matusi ya kumwaga, lakini Hamisa ame cool down, amecheka na nini hivyo. Umeona? Kwa hiyo ina make sense mtu kumshauri kijana mwenzie, umeona? Lakini kwenda kucomment katika page ya HAMISA MOBETO hapo ndo kosa. Ila kumshauri kijana mwenzio kwamba mwanangu fanya hivi ili asije akakukuta ya watu wengine ambao wanalizwa, safi. Ila kitu kingine ambacho labda cha kushauri pia wavulana wengine au vijana wengine ambao wanatutazama, pimeni DNA. Watoto wenu pimeni DNA. Mtalea watoto wa watu.